Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Uingereza inatajwa kuwa sasa inakula matapishi yake kutokana na kuanzisha mgogoro na kushindwa kuumaliza. Huu ni mgogoro kati ya Wapalestina na Waisrael ambao umedumu kwa karne nyingi. Uingereza ilianzisha mpango ambao wameshindwa kutekeleza katika miaka 1947. Uingereza ambayo ilikuwa ni koloni la taifa lililofahamika kama Palestina katika miaka hiyo ilitengeneza mpango wa kuhakikisha kunakuwa na mgawanyo wa taifa hilo, mpango ambao baadaye ulileta mabadiliko na kutengeneza sura nyingine tofauti na kile kilichoelezwa na taifa hilo la Uingereza ambalo liliwakaribisha Waisraeli na kuunda taifa la Israel. Mpango huu kama tulivyosema hapo awali ulianza mwaka 1947 baada ya kupendekezwa na Umoja wa Mataifa. Wazo la mpango huu lilikuja baada ya zaidi ya miaka 10 ya vurugu za kushambuliana kati ya watu wenye asili ya Kiyahudi na wale wenye asili ya Kiarabu waliokuwa wakiishi katika eneo hili pamoja lililojulikana kama Palestina, likiwa chini ya utawala wa mkoloni Mwingereza. Kwa sehemu kubwa Uingereza ilikuwa kiini cha mapigano haya, lakini baada ya kushindwa kuyatuliza ikaamua kuikabidhi mgogoro huu kwa Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Februari mwaka 1947. Miezi 9 baadaye Umoja wa Mataifa ndio ukaja na wazo kwamba ili kukomesha mapigano hayo, eneo hilo lililokuwa likijulikana kama Palestina ligawanywe kati ya Waarabu na Wayahudi ili kila mtu aishi kwa amani katika eneo lake. Mpango wa mataifa mawili unaofahamika zaidi hii leo, ule uliotiwa saini mjini Oslo nchini Norway. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza ambapo wawakilishi wa Israel na Palestina walifanya majadiliano ya moja kwa moja baada ya miaka zaidi ya 40 ya mapigano kati yao. Mpango huu uliibua matumaini mapya ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Palestina. Mwanzoni uongozi wa wakati ule wa Israel uliunga mkono mpango huu kishingo upande, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo walivyozidi kuendelea kuhujumu zaidi, na hadi siku za hivi karibuni Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anayeongoza serikali ya Israel alikuwa na mpango zaidi kwamba lazima aitwae Palestina yote, huku akichukua eneo la ukanda wa Gaza, na kwamba raia katika ukanda huo wa Gaza wanapaswa kuondoka na wanatakiwa kutafutiwa eneo jingine la kuishi. Lakini waziri mkuu huyo mwenye msimamo mkali kutoka nchini Israel amesema kulitambua taifa la Palestina itakuwa ni kuwatuza magaidi. Ni asilimia chini ya 30 tu ya Waisrael wanaunga mkono mpango huu. Wengi wanaamini haiwezekani pakawa na taifa la Palestina ambalo halitataka kuiacha Israel iishi kwa amani au hata kutaka kuiangamiza kabisa. Lakini wachambuzi wa mambo na baadhi ya vyombo vya habari vya nchini Israel vinaamini kwamba uwepo wa taifa la Palestina kutatengeneza mazingira ya kuondokana na vurugu ambazo zimetokea kwa miaka mingi kati ya Wazayuni na Waarabu. Kwa sehemu kubwa serikali ya Israel imeendelea kuhujumu mpango huu si tu kwa vurugu na ukandamizaji ambao imekuwa ikiwafanyia Wapalestina, lakini ongezeko la uvamizi wa maeneo na kuyateka maeneo ya Wapalestina umezidi kuongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Hadi sasa inakadiriwa kuwa kuna walowezi wa Kiyahudi takribani 700,000 wanaoishi katika maeneo ya Yerusalemu Mashariki na katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Ukingo wa Magharibi. Kwa upande wa Wapalestina wanahitaji kuwa na taifa lao na wanahitaji kuona kwamba wanajitawala. Wengi wanauona kuwa ni mpango wa haki na wanaamini kwamba jumuiya ya kimataifa itautekeleza vizuri, lakini wamekuwa na wasiwasi kutokana na kauli za mataifa makubwa kama vile Marekani. Ikiwa Palestina wataukubali mpango huu, watahitaji ardhi yao irejeshwe, na hiki ndicho ambacho wakati huu Israel inaogopa. Mpango huu pia utawataka wa Israel kuondoa wanajeshi wao katika maeneo ya ardhi ya Wapalestina. Hili pia ndilo ambalo wanaliogopa watu wa Israel. Isitoshe, si tu kwamba Israel imefanya uvamizi kuwa sera rasmi ya serikali ya sasa, inawatia moyo pia wananchi wake kwenda na kuvamia maeneo ya Wapalestina. Lakini pia mpango huu hautatui suala la wakimbizi wa Kipalestina wapatao milioni 7 ambao sasa wanaishi katika Ukingo wa Magharibi. Kwa asili haya makazi ya mababu zao ni katika eneo linalojulikana hivi sasa kama sehemu ya Israeli, na wanataka kurudi katika maeneo yao. Na hiki ndicho kinachosababisha mapigano kutokoma kati ya Israel pamoja na Palestina.
Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yameendelea kutokana na visa hivi na kutokea kwa vita kati ya Israel pamoja na Palestina, licha ya kwamba kuna historia ndefu ambazo zimetokana na vitabu zikitajwa pia sababu za kidini, lakini pia moja kati ya sababu ambazo zinatajwa ni kwamba Uingereza ni sababu ya mzozo huu. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.